Tuje tumkaribishe Ustadh Sultan ambaye yeye Ustadh Sultan Nasir Mansur, yeye anawakilisha upande wa Istiqama. Ndugu zetu wameshiriki kikamilifu na wao ili waweze kutoa na wao yale walionayo. Karibu Ustadh, tumia muda wako vizuri, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal hudhur al-karim, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kushiriki katika kongamano hili katika maudhui ambayo inahusiana na kuingia Uislamu katika mwambao wa Afrika Mashariki, hasa hasa katika maeneo ya Kenya na Tanzania. Maudhui hii nimeandika kwa ufupi sana kwa mujibu wa ule wakati au kile kipindi ambacho nimepewa kwa ajili ya kufanya utafiti ndani yake, lakini makala hiyo naweza nikaifupisha katika haya yafuatayo. Kwanza nitatoa tangulizi mbili muhimu sana. Tangulizi wa kwanza nasema kwamba kwa mujibu wa tafiti mbalimbali ziko ishara nyingi sana na dalili za kuonyesha kwamba Uislamu umewasili katika maeneo haya ya mwambao katika wakati, yani katika muda wa mapema sana. Na hapo kuna dalili nyingi sana ambazo zimetajwa. Mfano, katika dalili hizo tunaangalia wanachuoni wetu wa Kiislamu ambao walikuwa wanatambulika kwamba ni Buldaniyuna, ni wanachuoni ambao walitembelea katika maeneo tofauti ya Kiislamu kutaka kujua maanake ile hadhara zao na kujua tarehe zao. Mmoja katika hao ni Ali al-Mas'udi ambaye katunga kitabu kinaitwa Muruju Dhahabi. Yeye alipofika katika sehemu moja ya Afrika Mashariki inaitwa Madagascar, akasema kuwasifu watu wa hao, akasema wa fiha khalaiqu min almuslimina yatawarathuha mulukun min almuslimina. Al-Mas'udi alikuwa ni muarrikh, ni mwanachuoni wa tarikhi, lakini pia alikuwa anatembea katika miji mingi kwa ajili ya kutaka kujua maana yake ile tarehe na jamii ya sehemu zile, na alikuwa katika karne ya 4. Sasa alipofika hapa Afrika Mashariki akaisifu Madagascar, anasema kwamba na katika mji huo kuna watu ambao ni Waislamu wanatawaliwa na wafalme katika Waislamu. Lakini pia mwanachuoni mwingine anaitwa Al-Idrisi ambaye katunga kitabu kinaitwa Nuzhatul Mushtaq. Yeye aliishi katika karne ya 6, akazungumza kuhusiana na Zanzibari, akasema wa ahluha akhlaqun, na watu wanaoishi katika maeneo ya Zanzibar ni akhlaqun, ni watu ambao wamechanganyika makabila yao. Walghalibu alaihim annahum muslimun, na aghlabu ya watu hao ni Waislamu. Kwa hiyo ni moja katika dalili za kuonyesha kwamba Uislamu umeingia mapema sana katika mwambao. Lakini pia kama walivyosema mashekhe na madaktari hapa, ya kuwa tukiangalia kuna athari nyingi sana, athari za majengo na misikiti ambazo zinaweza zikatoa pengine maelezo au dalili ya kwamba Uislamu ulifika mapema katika sehemu hizi. Katika kitabu kinaitwa Al-Hijrat al-Umaniya ila Sharq Afrika cha Sheikh Saidi An-Nu'mani, ambaye ni mmoja katika watafiti wa Omani waliokuja sehemu hizi wakafanya utafiti kuhusiana na safari za watu wa Omani katika miji hii ya Afrika Mashariki. Yeye anaeleza kwamba zipo tafiti zimefanywa na ikagundulika ya kuwa kuna msikiti katika sehemu za Pemba. Msikiti huo unakadiriwa kwamba umejengwa kabla ya miaka 370, kabla ya miaka 1370 ya Kiislamu. Pia anasema kwamba katika mji wa Pate uko msikiti ambao umekadiriwa ya kuwa umejengwa baada au kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 1320. Na ishara nyinginezo nyingi ambazo ukisoma utaziona. Tayeb. Ukiingia katika maudhui, kwanza nimependelea nianze katika mwambao wa Afrika Mashariki. Tunapozungumza mwambao wa Afrika Mashariki, tunakusudia maana yake ni yale maeneo ya Afrika Mashariki yaliyokuwepo katika fukwe za Bahari Hindi, ambazo sehemu hizi zinaanza kuanzia Mogadishu mpaka Msumbiji. Ni sehemu ambazo zinajumuisha Unguja, Pemba, Kilwa, Mombasa na Malindi na sehemu nyinginezo. Baada ya hapo pia nimezungumza katika bahthi hii kuhusiana na mahusiano ya mambao ya Afrika Mashariki na mataifa mengine. Kuwepo kwa mambao katika bahari ya Hindi na kuwepo ndani yake pepo za msimu, pepo za kasi na pepo za kusi na kaskazi. Hii imesababisha kupatikana mahusiano makubwa sana baina ya mambao ya Afrika Mashariki na mataifa mengine. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna mataifa mengi sana ambayo yalifika mapema sana katika mambao. Mfano katika mataifa hayo ni Warumi, Wahindi, pia Wafursi, pia watu ambao wanaitwa Washuria, Wasomali, lakini pia Waarabu. Waarabu wamefika mapema sana katika maeneo haya, tofauti na vile ambavyo wanavyofikiria baadhi ya watu ya kuwa labda Waarabu walifika katika karne ya 17 baada ya kuingia Portugal na wakatawala sehemu hizi. Wakaja wale Waarabu kutoka katika nchi ya Oman, kina Saif bin Sultan na wengineo, kwa ajili ya kuikomboa Zanzibar kutokana na mikono au makucha ya watu hao. Lakini pia tunakuta maanake tafiti mbalimbali ambazo zinaonyesha hivyo kwa Waarabu walifika, imesema kwamba walifika kabla ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Mfano katika hayo ni mwanachuoni mmoja anaitwa Batlamyus. Batlamyus huyu ni mmoja katika wanachuoni wa Kigiriki. Yeye alifanya bahthi akasema ya kuwa Waarabu walianza kufanya biashara katika mwambao kuanzia katika karne ya kwanza baada ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Yani ilikuwa tayari katika ile karne ya kwanza baada ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, tayari Waarabu wamesambaa, wameenea katika maeneo haya na wanafanya biashara. Tayeb. Baada ya hapo nikaingia katika kiini cha maudhui ambacho ni kuhusiana na kuingia Uislamu katika mwambao wa Afrika Mashariki. Hapa nikazungumzia nukta mbili muhimu sana. Ni lazima kwanza tufuatilie tujue, je, kuna misafara yoyote ile ambayo imeelezwa katika historia zetu za Kiislamu ya kuwa misafara hii iliingia mwanzoni kabisa baada ya kuja Uislamu? Hapa tunakuta kwamba zipo nukuu, japo kwamba sio nyingi, zimegusia katika maudhui hii. Mfano, wanataja baadhi ya maulamaa ya kuwa katika misafara ya mwanzo kabisa ni msafara wa khalifa wa dola ya Umayya ambaye anaitwa Abdul Malik bin Marwan. Huyu alituma watu kadhaa kwa ajili ya kuja katika maeneo haya na Kuanzisha vituo vya Kiislamu, na ilikuwa ni katika mwaka wa 77 Hijria, yani katika karne ya mwanzo ya Uislamu. Inasemekana kwamba katika maeneo haya ambayo waliyakusudia watu hawa na yakajengwa katika zama hizo ni pamoja na Zanzibar, Mombasa, Malindi na Kilwa na sehemu nyinginezo. Msafara mwingine ambayo tunaupata katika vitabu vya historia, katika kitabu cha Al-Fath Al-Mubin cha Ibn Zuraiqi na pia Tuhfatul A'yan cha Imam Salimi na wengineo katika rashuni mbalimbali ya tarehe, sawa ikiwa ni Waomani au si Waomani, wametaja ya kuwa msafara wa pili ambao umenukuliwa katika vitabu vya historia ni msafara wa watoto wawili wa Julanda ambao ni Suleimani na Said. Watoto hao walitokea katika nchi ya Oman baada ya kutokezea mashambulizi na vita baina yao na baina ya wali wa Iraqi ambaye anaitwa Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf alituma jeshi ambalo halipungui watu 40,000 likiongozwa na mtu ambaye anaitwa Majaa bin Shaiwa kwa kwenda kuwapiga vita watu wa Oman. Kwa hiyo hawa Saidi na Suleimani ambao ndio walikuwa watawala wakati huo, wakaona kwamba hawawezi kupambana na jeshi lile, wakakimbia, na ilikuwa ni katika mwaka wa 80 inasemekana wa Hijiria. Na kuna kauli ambayo kaitaja Mufti wa Oman Samahatu Sheikh Al-Khalili hafidhahullah, ambaye kafanya utafiti katika masala haya, yeye anasema kwamba ni katika mwaka wa 74 Hijiria. Na kauli hii pia kaitaja Juhaimatul Akhbar Sheikh Said bin Ali al-Mughairi kwamba ilikuwa ni katika mwaka wa 74 Hijiria. Lakini watafiti wengine wamesema kwamba ni mwaka wa 80. Hawa watu hawa walikimbia wao na watoto wao na wafuasi wao ambao hawapungui watu 300, walifikia sehemu za Pate na Lamu. Zipo kauli kwamba walifikia Pemba, lakini watafiti wengi wanapasisha kauli ya kuwa walifikia katika sehemu za Lamu na Pate, na pale walianzisha utawala, wakawa wanaongoza sehemu zile mpaka, yani inasemekana kwamba waliendelea kuongoza sehemu zile kwa karne tano, kwa muda wa karne tano inasemekana hivyo. Tayeb, huo ni msafara. Msafara mwingine ambao pia unatajwa katika vitabu ni msafara wa watu ambao ni katika dhehebu la Zaidia. Msafara huu ulikuja katika maeneo ya Mwambao katika mwaka 122 Hijria, yani katika karne ya pili mwanzoni Hijria. Hao inasemekana pia walifikia katika sehemu za Mogadishu na wakawa wanatawala sehemu hizo. Pia katika msafara ambayo inatajwa ni msafara wa kabila la Al-Qurthi. Kabila hili linatokea katika mji wa Bahrain, katika nchi ya Bahrain, katika sehemu ambayo inaitwa Ahsa. Baadhi ya watafiti wanasema kwamba watu hawa asili yao ni Oman, inasemekana hivyo. Wengine wanasema kwamba sio Oman, kwa sababu kabila la Hurthi lipo Oman na lipo katika sehemu nyingine. Kwa hiyo ala kulli hal, watu hawa pia walifika katika sehemu za Mogadishu katika karne ya 4 mwanzoni. Pia katika misafara ambayo iliyotajwa ni msafara wa Washirazi, msafara wa Washirazi ambao hawa ni watu walikuwa wakiongozwa na mtu ambaye anaitwa Al-Hasan bin Ali. Walikuja katika sehemu za Kilwa katika karne ya 4. Katika sehemu hizo na ikawa wanaongoza katika sehemu hizo. Kwa hiyo hapa nimetaja misafara mingi ambayo inaelezwa katika vitabu. Sasa tuje katika maudhui, ni nani ambao walioleta Uislamu katika mwambao? Kwa ufupi, maudhui hii hatuwezi kukata tukataja dalili qat'i ya kukata ya kusema kwamba ni watu fulani ndio ambao walioleta Uislamu katika maeneo haya, kutokana na uchache wa nukulu ambazo zimekuja katika masala haya, lakini pia kwa sababu wanachuoni wetu wengi ambao waliishi katika maeneo haya walikuwa ni watu ambao hawakufanya ihtimamu ya kuandika tarehe yetu ile ya Kiislamu, kwamba ilianza vipi na nani ambaye labda ni wa mwanzo waliokuja wakaleta hiyo Uislamu.
Hili ni jambo gumu sana kulipata katika vitabu. Utapata tu kwamba ni tafiti na kuna mgongano mkubwa wa kirai katika hili jambo. Mfano, katika kauli ambazo zimetajwa kama mashekhe walivyotaja hapa, ipo kauli ya kwamba Uislamu uliingia katika sehemu hizi katika zama za Khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ipo kauli hii, lakini ni kauli ile ambayo haina uthibitisho wa yakini, uthibitisho wa kitarehe kwa kufuatilia katika masadiri, katika zile references zetu sisi Waislamu katika tarehe, jambo hili si rahisi kuliona ya kwamba Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu katika zama zake alituma watu wakafika sehemu hizi.
Nakupa dakika 2 za upendeleo.
Lakini pia katika kauli hizo ni wakati wa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, pia kauli hii haikupata ushahidi wa kutosha. Pia kuna kauli ya kuwa ni katika zama za huyu Abdul Malik bin Marwan ambaye tumemtaja kwamba alituma watu wale ambao aliwaleta katika sehemu hizi ndio ambao walioeneza Uislamu, inasemekana, na hii ilikuwa katika mwaka wa 77, na huu ni msafara ambao ni mashuhuri katika vitabu. Pia wengine wakasema ni wale watoto wa Zulanda ambao walifika katika sehemu za Pate na Lamu ndio ambao walioleta Uislamu. Na kauli nyingine ambayo kauli hii inawezekana ikawa ni aqrab ila sawabu, ikawa pengine ipo karibu zaidi ya kuwa ndio kauli labda ina usahihi kuliko kauli nyingine, ni kauli ambayo kaitaja Sheikh Bashir ya kwamba wale masahaba ambao waliokuwa katika zile sehemu za Habasha ambao walikaa katika maeneo yale kwa muda wa miaka 15 na wengine wasema kwa muda wa miaka 16. Yaani wako baadhi yao walirudi Madina, lakini kuna wengine walibakia pale pale kwa muda mrefu mpaka katika mwaka wa 7 baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka katika vita vya Khaibar, ndio baadhi ya wale waliobakia wakarudi katika mji wa Madina. Sasa haiwezekani kwamba masahaba wakabaki pale Habasha tu peke yake. Bila shaka inawezekana ikawa walitoka wakaja katika maeneo mengine ya karibu, na sehemu ambayo kuna uwezekano mkubwa kwamba masahaba hao walifika ni sehemu ya Lamu, inasemekana, kwa sababu ziko athari ambazo zimegundulika, ambao ni msikiti wa Shanga kama ulivyotajwa. Msikiti huu umeonekana kwamba kibla chake kinaelekea Baitul Maqdis, Palestina. Ikisha pia umeonekana kwamba ni msikiti ambao hauna mihrabu. Ikisha hawa ambao waliofanya jambo hili ni watafiti na ni wataalamu. Inasemekana kwamba utafiti huu ulifanyika katika mwaka 1985, ulifanywa na Profesa Mark Hutton na wengine katika maprofesa ambao wanashughulikia mambo haya ya kiathari, wakathibitisha ya kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuwa Uislamu uliingia katika maeneo haya mwanzoni kabisa katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Shukran jazilan Ustadh Sultan